Tulipoeleza jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Allah, ambayo jina la kwanza, na tukataja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe amejisifu aliposema walillahi almathalul a'la wa huwal azizul hakim. Allah pia katika kilma hii ama jina hili Allah amejalia kuwa ni tariqan, ni njia limaarifatihi, kwa ajili ya kumjua yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ibadatihi, na katika suala kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitendo cha kutumia neno Allah na akasema walillahi almathalul a'la, na katika aya nyingine walillahi almathalu al'a, na aya zingine zikaeleza majambo kama hayo hayo, ni kuonyesha kwamba ni kule kumjua neno kilma Allah inakupeleka moja kwa moja kwenda kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ujue kumwabudu kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia neno Allah ama jina la Allah ikiwa ni burhanan, ikiwa ni hoja ala tauhidihi wa butlani ibadati li ghairihi. Neno Allah ni hoja ambayo kwamba inayokuonyesha na kutufundisha juu ya tauhidi ya kumpekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuvibatilisha vile vyote ambavyo kwamba vinavyoabudiwa visivyokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina Allah peke yake inatufundisha kwanza, ndani yake tunapata tauhid ya upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia inatupa njia ya kwenda kufahamu kwamba anayetakiwa kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, lakini pia inatupa njia ya kuweza kuvibatilisha vile vyote ambavyo kwamba vinavyoabudiwa au vitakavyoabudiwa au vilivyoabudiwa kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana hata ile kalimatu tauhid, ile kalima ya tauhid ambayo ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, utaiona kwanza ndani yake lazima ndani yake ipatikane neno Allah ambayo ni la ilaha illa Allah. Manake hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jina la Mwenyezi Mungu Allah ni jina ambalo kwamba limepwekeka peke yake na linatupa njia na maarifa ya kufahamu juu ya upweke wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini tufundisha katika kwenda kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutupa nguvu na maarifa ya kuibatilisha vile vyote ambavyo kwamba vinavyoabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falmaarifatu almufassala la tasul illa bima jaa bihi alwahyi, na kule kufahamu kwa upana na kwa urefu zaidi hauwezi kueleza au hauwezi kuelewa upana wake isipokuwa mufassal, tafsiri yake, maelezo yake mapana na ushereheshaji wake ni ule ambao kwamba ulioelezwa na wahai wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wahai ni nini? Wahai ni Qur'ani. Wahai ni maneno ama maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayotoka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ila nabii min anbiyai, kwenda kwa mtume katika mitume wake. Na kila mtume amepewa wahai na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyokuwa kwa Nabii Musa alayhi salam, alipewa wahai na Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa ni Taurati. Na Musa alayhi salam alipata bahati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, alikuwa na nafasi ya kipekee, alikuwa anazungumza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sauti na ukisikilizana. Na ndivyo Qur'ani iliyotaja katika ndani yake, sema Allah akasema wakallama Allahu Musa taklima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamzungumzisha Musa maneno. Na ili kufahamu kama Mwenyezi Mungu alikuwa anazungumza na Musa alayhi salam ni pale Musa aliposema kumwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Rabbi, nataka nikuone. Allah akamwambia lan tarani walakin inzur ila jabali in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Musa, huwezi kuniona mimi Mola wako, ila angalia katika ule juu ya mlima ule, mlima tu Saina, uangalie juu ya mlima pale, inistaqarra makanahu, kama ule mlima wenyewe utatulizana, ule ujio wangu kama utatulizana pale, fasawfa tarani, utaniona. Lakini falamma tajalla rabbuka ila jabali jalahu dakka, Allah alipopeleka, alipokuwa na ile nguvu tajalliyati yake, sio kama Mwenyezi Mungu alikwenda, bali ile dhati ya Mwenyezi Mungu alipoitazama katika ule mlima, Allah anasema jalahu dakka, ule mlima ukaanza ukatia katika, faswarra Musa saiqa, Musa akapomoka na akaondoka akazimia. Yote ile ni nini? Kuonyesha kwamba ile tajalliyati dhatiyatu li Rabb, ile ule ukubwa na upana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na uwezo wake ni mkubwa ambao kwamba binadamu hawezi kustahimilia. Musa aliondoka na akazimia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mambo tunayofahamu tunayoelewa katika hili jina la Allah, kwanza ni kufahamu tafsiri yake. Hakuna kueleza isipokuwa tafsiri ya ambayo kwamba iliyokuja na wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min akhbari an asma'illahi wa af'ali, kutokana na habari mbalimbali zinazoonyesha juu ya ukubwa wa Mwenyezi Mungu kupitia vitendo vyake ama kupitia majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa mathalul a'la aljami al-anwa'i, na mfano ambao kwamba ulikuwa wa juu kabisa ni yale ambayo tuliyoeleza katika darsa ya mwanzo. Mwenyewe anasema walillahi almathalu al'ala wa huwa al-azizul hakim. Wa ta'alluqu alqulubi wa bi rabbil alamin mahabbatan wa raghbatan wa rahbatan wa tawakkula. Lakini pia vile vile neno Allah linatufundisha ndani yake kupata kutawakali na kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapoamini Allah ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukatawakali kwake yeye, mambo yetu tukaeleza kwake yeye. Hebu angalia tawakkuli ambayo kama alifanya Bibi Maryam alayha salam alipojifungua. Allah alimwambiaje? Wahuzzi ilayki bijid'in nakhl tusaqitu alayki rutban janiya. Allah akamwambia lishike ile gogo la mtende na utikise, alafu baada ya kutikisa zitakudondokea tende wewe aina ya rutab. Na aina ya rutab ni tende ambayo kwamba si tende za kawaida, ni tende ambayo ni adhim, inapatikana katika haram Makka na Madina. Maryam alayha salam sio kama alikuwa na uwezo wa kutikisa ule mti mtende, hapana, bali alipoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia yakini kwamba aliyesema ni Mwenyezi Mungu ambaye ni musabibil asbab, sababu unayo wewe, ambaye yeye anayesababisha ile sababu kupata nguvu na ushindi ni Allah. Maryam akashika gogo la mtende, alipolishika tu ikadondosha zile tende na yeye akapata kuzila. Kwa hivyo neno Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama jina la Mwenyezi Mungu ambaye ni Allah, linatufundisha kutawakali kwake yeye. Ndiyo maana ukilitaja neno Allah, ukaita Allah, ya Allah, ya Allah, Mwenyezi Mungu mwenyewe anaitika labbaika ya abdi. Unapoita ya Allah, ya Allah, Mwenyezi Mungu mwenyewe anaitika labbaika ya abdi, na kuitika ewe Mola wangu. Moja katika faida zake kwanza ni kuwa na tawakuli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia unapotaja jina hili ya Allah, ya Allah, na Mwenyezi Mungu anakuwa yuko tayari kukusikiliza, na mwenyewe anakuambia labbaika ya abdi, na kuitikia mja wangu, hebu sal ma turid, omba unachokitaka. Kwa hiyo anapoinuka mja wakati wa usiku akasimama qiyamul laili, fanya raka zake mbili au nne au sita kadri atakavyojalia Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo akataja jina hili ya Allah mara nyingi, Mola wake anamuitika. Na katika hadithi sahih apokea Imam al-Bukhari, Mtume anasema kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala inapofika usiku wa manane, yanzilu Allahu Subhanahu wa Ta'ala ila samai dunya fayunadi man yasalni fastajibu lahu. Allah anashuka, Mtume anasema inapofika usiku mrefu sana, Allah anashuka katika mbingu ya dunia na ananadi, anasema nani ambaye kwamba anayeniomba mimi nimpe, waman alladhi yastaghfiru faaghfir lahu, nani ambaye kwamba anayetaka msamaha mimi nimsamehe. Ndugu Muislamu, ndugu mtazamaji unanifuatilia, Ismullah, jina la Mwenyezi Mungu Allah ni jina adhim, jina kubwa, jina ambalo kwamba halina ishtirak, halishirikiani na kiumbe yeyote, ni Allah peke yake. Simama usiku, fanya ibada zako, muite Mwenyezi Mungu ya Allah, ya Allah, ya Allah, kisha mwambie haja zako pale. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujibia majambo yako. Lakini pia Ismullah, jina hili linatupa mapenzi. Unapolitamka linakujalia katika moyo wako kuwa na mapenzi makubwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kawaida ilivyo, innal muhibba lima yuhibbuhu mutia, anayependa kwa anayempenda huwa anatii. Na ukimpenda Mola wako utamtii zaidi, na usipompenda Mwenyezi Mungu Huwezi kumtii. Yote haya tutayafahamu hapa hapa katika kipindi chetu hiki cha Asmaullahil Husna. Mwenyezi Mungu tunamuomba tujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.